Habari mwana Azam FC na hujambo, karibu tena katika kipindi chetu pendwa Azam FC TV, kipindi kinachokuletea burudani kamili ya mchezo wa soka. Hapa utapata taarifa zote muhimu, matukio ya ndani pamoja na nje ya uwanja, bila kusahau mahojiano pamoja na mengine mengi yanayohusu timu yako pendwa ya Azam FC. Hivyo mwana Azam FC, usiondoke kando ya runinga yako, endelea kutazama channel nambari 1 ya michezo Tanzania, Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
Azam. Leo tunakuletea kipindi maalumu kuhusu mwaliko wa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, uliolenga kuzipongeza timu zilizofanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Muungano.
Lakini kwa hali ya hewa leo tutafanya dhow cruise. Na dhow cruise tutaanza maeneo haya, tutasail all the way kuelekea upande huu, na upande huu tunaweza tukasogea mpaka karibu na maeneo ya Mtoni. Mtoni ni pale karibu na Hotel Verde. Hotel Verde next to the, ukiwa Hotel Verde unaona building ile pale, that building is so called Mtoni Palace. Sorry, I was told to speak in English, so I'm changing now, okay? So we'll sail all the way to the area nearby Mtoni Palace. At that area, we can just provide some information on the way, and of course we can have some dance on the boat, the Zanzibar music as a part of the heritage, because we are still preserving the heritage. And one of the part of heritage of Zanzibar is its dancing. So we can have some dancing in the boat all the way while we are doing all activities. And we can have some snacks as well on the boat, some soft drinks on the boat. So everything is good, so no worry.
Mwana Azam FC, hapa utashuhudia safari nzima ilivyokuwa, kuanzia maandalizi hadi matukio muhimu yaliyojiri.
Alo, zile zilibakia kule gilasi. Mwambie kama zimebakia zireje, aziletee. Zilizobaki eh. Turudishie, turudishie mdogo wangu. Uongezwa nini kaka? Tangawizi au? Tangawizi au? Eh.
Tulikuwa pamoja na msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe ambaye alituhabarisha kwa kina kuhusu mwenendo mzima wa tukio hilo na namna mambo yalivyokuwa yakifanyika. Usiondoke kando ya runinga yako, twende pamoja hadi mwisho wa kipindi hiki maalumu.
Eh bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye episode nyingine. Hii ni Azam FC TV moja kwa moja kwenye channel yetu ya YouTube. Usisahau tu kusubscribe, like, share, comment, tuambie kitu gani tukuboreshe zaidi, kwa sababu mpira wa miguu umehamia kwenye channel kama hizi na sisi tunafanya kilichokuwa bora zaidi. Tuko kwenye mwaliko rasmi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ametualika kufanya utalii. Hii ni katika kuleta hamasa pia ya masuala ya utalii hapa Zanzibar. Wenzetu wamefanya vitu vingine, sisi Azam Football Club tunafanya kitu kimoja kinaitwa dhow cruising au Kuzunguka majini na jahazi. Kitu kizuri zaidi na special ambacho tunakiona kwenye fukwe ni jua. Wakati jua linazama kuna ka sunset fulani hivi. Si kama unanielewa. Kuna ka sunset fulani hivi. Lakini nje ya sunset pamoja na kuona mandhari ya Zanzibar ilivyo, tuko karibu sana na Prison Island. Tunaona boti mbalimbali za utalii ziko hapa, tunazunguka baharini. Kuna kujilamba pia. Tumejilamba humu, tumejilamba katika manje. Lakini sasa hivi tumetoka kwenye mashindano ya kuogelea ya Benson. Bwana, huyo ni beki wetu raia wa Tunisia Ben Zitun. Anapiga mbizi yeye pamoja na mtu wetu wa tiba Benson Shayo Klasha. Sasa hivi tunasubiri kumwona kit manager wetu. Kit manager Nzawila naye tumuone kama ataingia. Kapteni kuhusu swala la maji, mimi nimekubali kwamba ufundi wangu kwenye maji ni ya bafuni tu mwisho. Ongea kitu kapteni.
Mi pia naweza kuungana na wewe, ufundi kwenye maji sina. Ufundi kwenye maji sina, maji kama haya mi siwezi kuingia.
Tukikuacha hapa.
Mimi hapa mtakuja kuniokota tu maiti.
Basi Morogoro kuna bwawa linaitwa Mwidu. Kuna vyanzo vingi vya maji Morogoro. Msindo mtaalamu wa maji.
Mimi michezo na vitu ambavyo haviongei sina.
Msindo anasema
Michezo na vitu ambavyo haviongei mi sina.
Lakini tumeambiwa deep sea hapa ndio fresh, yani kuogelea. Hapa.
Mi mtamu nikiona boya kaka. Nikiona boya popote nafika.
Bafuni.
Bafuni ndo hapo mtamu. Humu maji ya chumvi haya sio mzuri kabisa.
Bana, wewe unajua sana mpira. Unaua beki ya kushoto kwenye club, unacheza nafasi tofauti tofauti. Lakini leo tuko kwenye kuhamasisha utalii. Hebu tuambie chochote ambacho unatamani pengine watu wanapaswa wakijue pengine kuhusu Zanzibar na experience kidogo hiki kidogo ambacho tumekifanya so far.
Kwanza kwenye maisha tu ya kawaida ya mwanadamu, apart from kazi, kuna unatakiwa uwe na muda wa kuenjoy maisha yako. Na kwenye kuenjoy, moja ya sehemu ambayo ina vivutio vizuri vya watalii ni Zanzibar. Kuna maeneo mengi sana ya kutembelea. Na sisi leo tunamshukuru Mungu tumepata nafasi kuja katika maeneo kama haya kuenjoy baharini. Kwa hiyo nawakaribisha na wengine wakipata nafasi waje kuenjoy maisha.
Hii mara ngapi?
Hii na kwa Zanzibar hii mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulifanyaga Tunisia, ila kwa hapa Tanzania Zanzibar ni mara ya kwanza.
Michezo ya kucruise hiyo.
Japo mimi kwa mimi sina, mimi nashabikia tu wenzangu.
Kapteni, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ametupa nafasi hii ya kuwaambia mataifa mengine, kuwaambia Watanzania wenzetu kufanya utalii wa ndani, lakini pia kuwaalika wageni kutoka nje kuja Zanzibar. Inaweza ikawa inacheza nafasi gani pengine pia hata kwenye michezo?
Ni amefanya jambo kubwa sana, tukio kubwa sana kutualika katika vivutio hivi ambavyo tunaamini mtu yeyote akiwepo Zanzibar ni anapendelea sana kuvitembelea, hususani kwa kutalii. Ni vimekuwepo, ni vivutio vizuri sana, na hata sisi kuna muda ambapo maligi yanapoisha tunapenda kutembelea sehemu kama hizi na ku refresh. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana tumelifanya.
Kwa hiyo labda ije challenge nyingine kapteni. Baba Zitun. How does it feel?
Wallahi last, wallahi last.
Last time. Let's go Baba Zitun. Okay. Yo, cruise Zanzibar Baba Zitun. Go! Bana, hapo chini kama limeanguka pipa. Lakini ndio kitu hicho. Na hakika Baba Zitun, kwa sababu ni mchezaji wa kigeni kwenye klabu yetu, akienda kwao Tunisia, kipo kitu atawaambia raia wa Tunisia kuhusu Tanzania, ambao pia wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo Tunisia, welcome to Tanzania, welcome and visit Zanzibar. Murshid, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana, Murshid ni mwalimu wetu ambaye ni miongoni mwa vijana wachache ambao walipata bahati ya kucheza Academy ya Azam FC, lakini baadaye mipango ya Mungu ikawa tofauti. Akaja akawa kwenye panel ya benchi la ufundi. Kikubwa zaidi ni kwamba Zanzibar hapa ni nyumbani kwao. Hii dhow cruising ina utamu kiasi gani pengine kwa wageni, kwa sababu ushashuhudia hapa, maana tunataka tuambie na wageni wengine.
Hii inakuwa kama chilling kwa sababu hii inakuwa ni sunset cruise. Maana yake hapa kama hivi tunaenda mwendo mdogo na tanga, tunaendeshwa na upepo mdogo mdogo, lakini hapa pia tunalisubiri jua lizame. Kwa hiyo tunalisindikiza jua lizame.
Okay.
Kwa hiyo this is very fun, kunakuwa na ngoma, kunakuwa na watu wanacheza kidogo, mna enjoy, so like it's a stress free zone and it's a sehemu ambayo unaweza ukasahau yote kwenye ardhi, ukawa baharini wewe na Mungu wako.
Wewe sasa si mwenyeji huku mtaalamu. Baba Zitun na Benson na Zawila Kitman wanapiga mbizi. Wewe?
Mimi nawashuhudia. Nawashuhudia ili mmoja nikiona anaitapatapa hapa inabidi nizame.
Kwa hiyo utaalamu upo ila umeuficha.
Mwanangu mi fundi baba. Mi mtoto wa Forodhani mjomba, kwetu Malindi.
Okay. Wewe bingwa makacha. Tuongee kidogo kuhusu utalii Zanzibar na pengine nafasi ambayo unacheza utalii kwenye sekta yetu sisi ya michezo. Sisi wana michezo tuna nafasi gani kwenye kutoa hamasa ya utalii?
Tuna nafasi kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa michezo ndo kioo sasa hivi, na hamasa ambayo wana michezo wanaitoa inawafikia watu wengi kwa sababu michezo inapendwa na wote, si watoto, si watu wazima, si ndani ya nchi, si nje ya nchi. So kwa jambo la wanamichezo kufanya hamasa kwenye upande wa utalii ni jambo jema na linaleta tija na litaleta manufaa makubwa zaidi kwa siku za mbele, na napongeza sana hizi juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais katika kupush masuala ya michezo na utalii kuintegrate pamoja ni jambo jema sana, na ukiangalia Zanzibar ina grow, inakuwa kwa kasi every day, watu wanakuja wanaondoka, wengine wanakuja wanahamia, wanabaki hapa hapa.
Okay.
As you see, it's like a little paradise.
Huwezi kupiga comment kali namna hiyo afu nikakuacha hivi hivi. Hebu iangalie ile kamera pale afu sema visit Zanzibar.
Visit Zanzibar mwanangu.
Abdul Hamis Suleiman Sopu, mtaalamu wa maji ambaye mpaka saizi bado ana jaketi. Sopu. Mtaalam. Salamu alaykum bwana.
Waalaikum salam.
JJ.
JJ.
Unaendeleaje?
Fresh fresh.
Wewe ni mtaalamu wa maji ambaye mpaka saizi umevaa tracksuit. Haya, leo vipi?
Anasubiri isimame.
Wataalamu hawajasubiri isimame, hao wapo wako kwenye maji.
Mi bado muda wangu, lakini muda wangu ukifika na mi naingia huko.
Bana, katika watu wataalamu Azam FC wa kupiga maji, kuyaogelea, maana akisema kupiga maji mnaweza mkawaza vingineo. Kuogelea maji ni Abdul Hamis Suleiman Sopu. Sio kuwateleza tu mabeki kwenye wing zile. Sio tu kwenda kupopoa makipa wa mafulani, pamoja na kuogelea mtaalamu, lakini mpaka saizi bado. Anyways, Sopu, ushawahi kuingia kwenye cruising kama hii?
Kwenye cruise kama hii?
Kufanya cruising kama hii, achilia mbali ile pre-season ya Tunisia. Tanzania ushawahi kuingia kwenye jahazi kama hivi ukapiga trip?
Hapana.
Hii ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Hebu share experience na mtu ambaye hajaingia bado kwenye hiki chombo.
Kwa kweli ni kitu kizuri kama sio wenyewe, kama unavyoona tuna enjoy, tunafurahi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa kupata muda wa kuenjoy, ni sehemu nzuri ya kufanya.
Au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo unaingia saa ngapi?
Eh?
Unaingia saa ngapi?
Sio muda mimi naingia.
Hebu waambie pale kwa sababu umegonga point na wewe, waambie pale visit Zanzibar.
Visit Zanzibar.
Waangalie wale kule waambie.
Visit Zanzibar.
Sasa je? Bana, sasa pale chini namuona Yaya Zaidi anajiandaa kuingia kwenye maji. Twalib Nur anajiandaa kuingia kwenye maji. Pembeni yuko Himid Mao Mkami anajiandaa kuingia kwenye maji. Sasa hivi mbili mbele. Nzawila kit manager ndo ametoka kwenye maji na kuna wengine wengi. By the way, tuko kwenye boti nyingi sana. Ile ni boti nyingine. Unaweza kuiona pale juu. Idi Nado, Isa Fofana, Aimar, Mwalo Ilunga. Kinachoendelea kwenye boti hii ndio kinachoendelea kwenye boti ile na ndio kinachoendelea pia kwenye boti ambayo iko mbele yetu ambayo imembeba mwalimu Jean Florent Ibenge pamoja na wasaidizi wake. Kwa hiyo ni experience nzuri sana ambayo tunaendelea kuipata hapa, lakini shukrani za dhati kabisa tunazipeleka kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo wametugea nafasi ya kuzunguka kwenye vivutio vya utalii Zanzibar, hiki kikiwa ni kivutio ambacho wengi walikuwa wanakitazamia na starehe yake ni hii. Wa kwanza ndani, wa pili anafuata Benson Shayo. Hilo linaitwa kachu la Azam FC.
Kuna faida nyingi za utalii kwa taifa, linatangazika kwingineko, taifa linaongeza pato lake na vitu vingi, lakini ukija kwenye bahari kama hivi ambako tunafanya hii dhow cruise, unakwenda sehemu unajificha mbali kidogo, unapata muda wa kuliona jua likiwa linazama, unapata muda wa kupunga upepo wa bahari, lakini unakutana na watu mbalimbali, mnafanya mazungumzo ya hapa na pale. Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana, lakini kuna sababu za kitabibu ambazo utalii faida iko hapo. Najua umeshangaa kwamba utalii na masuala ya kitabibu vipi tena? Daktari Hilary, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Tuheshimu taaluma za watu. Ningeweza pengine labda kudodosa kwa vile ninavyofahamu, lakini kuna hili jua la jioni. Kwanza linafanana vipi na lile la asubuhi ambalo tunakwenda kuota?
Yako tofauti kwa sababu lile la asubuhi linakuwa na vitamini. Tofauti na jioni inakuwa tuna kama tuna refresh tu.
Okay.
Yes, lakini pia na kutembea kama hivi kuja kubadilisha mazingira na kumentally kuja ku refresh akili yetu kwa yoyote ambayo siku zote huwa tunatumika uwanjani tu. Mazingira yetu ni uwanjani tu. Kwa hiyo tukija mazingira tofauti kama haya tuna refresh na kubadilisha akili kwamba sio kila siku iwe ni uwanjani uwanjani uwanjani. Kwa hata kufikiria kunabadilika na akili inatulia, tunaweza kurecover upya tukarudi tena kwenye mwendelezo mpya wa mazoezi na kufanya vizuri zaidi.
Okay. Inawezekana nyinyi mnavyofanya mambo yenu ya kitabibu kuna tuna dawa hizi tunatumia za kutengenezwa na binadamu na nini, lakini kuna dawa hii ya akili pia ambayo tunaitumia hapa sasa hivi ambayo tunasema nature yenyewe inaamua. Bahari inacheza nafasi gani kwenye matibabu pengine?
Bahari inacheza nafasi kubwa kwa sababu tunapata fresh air, tunapata kwenye mental ku refresh kikubwa, na wanao swim wanafanya ku relax muscles na nini. Yes.
Mambo ya stimulation hayo.
Ehe.
Brain cells simulation ni miongoni mwa dawa ambazo ni natural kabisa, watabibu wanasema zinapatikana baharini, na ni kitu kizuri sana kwa sababu kwa sisi wengine tunafundishwa pia kwamba maji ya bahari ukiwa unaoga yana chumvi nyingi ukapata kujimwagia na nini, you never know, contagious diseases na vitu vidogo vidogo havikai kwenye mwili wako. Bado tunaendelea na utalii wetu hapa Zanzibar. Again tunasisitiza visit Tanzania, visit Zanzibar, utalii is here. Mambo vipi?
Poa, vipi mwanangu?
Fresh bana, first time kwenye Dhow Cruise tumepewa nafasi na Mheshimiwa Rais. Hebu tupe experience yako kidogo kwenye maji hapa, maana najua maji sio vitu vyako.
Kwanza nipenda kumshukuru Mungu, lakini tungependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii kuweza kuja kutembelea Zanzibar, kuja kuiona, na kwa ujumla kama timu tumefurahi kuja kutembelea kwenye hifadhi hizi, na kwa ukweli kwamba watu wengi waje kwa sababu ni sehemu nzuri. Hata mimi nilikuwa na vitu vimeniandama, leo kidogo nahisi nime refresh, yeah.
Kuna watu kutoka nje ambao wanataka kuja Tanzania lakini hawajashawishika bado, na wewe ni miongoni mwa watu hawa. Umeenda AFCON, umecheza AFCON, umeacha gumzo, umekuja hapa ligi ya nyumbani unacheza vizuri, FA unasumbua. Wanatamani kusikia kitu kutoka kwa watu wenye influence nchini kwetu ili wafanye safari ya kuja Tanzania. Ungewaambia nini?
Mi cha kuambia kwamba vile wanavyoona katika picha au katika simu, hivyo vitu ni vipo manake, au zaidi hapo, manake kuna vitu vingi.
Au zaidi ya hapo?
Mimi mwenyewe leo kuna vitu nimeviona na sijawahi kuviona. Kwa Kwa nimekuwa surprise kuja kuviona. Kwa ni kuna vitu vingi, waje watalii kwenye nchi yetu, maana ina utalii mwingi. Ukizungumzia Zanzibar iko full package, ukizungumzia Tanzania bara iko full package. Kwa ni wao tu kuamua kuja kuitembelea nchi yetu.
Hebu iangalie ile kamera pale, nipe visit Zanzibar.
Visit Zanzibar. Wagwan.
Bwana anaimba sana, machozi yako karibu.
Mwana Azam FC, kwa nukta hii hatuna la ziada. Hadi wakati mwingine, tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa mwaliko na sapoti yake. Pia tunashukuru taasisi zote za michezo za Zanzibar pamoja na mashabiki waliotuunga mkono bega kwa bega hadi kufikia mafanikio haya. Mwana Azam FC, usikose burudani kama hii. Endelea kuungana nasi katika vipindi vijavyo, siku na muda kama huu. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.
Habari mwana Azam FC na hujambo, karibu tena katika kipindi chetu pendwa Azam FC TV, kipindi kinachokuletea burudani kamili ya mchezo wa soka. Hapa utapata taarifa zote muhimu, matukio ya ndani pamoja na nje ya uwanja, bila kusahau mahojiano pamoja na mengine mengi yanayohusu timu yako pendwa ya Azam FC. Hivyo mwana Azam FC, usiondoke kando ya runinga yako, endelea kutazama channel nambari 1 ya michezo Tanzania, Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
Azam,